Do, pole sana. Ndio binadamu, mimi una uvumilivu na ndio maisha. Kwa sasa umeamuaje kwa wale waliotokea?
Kulikoni tena, kuna nini? Salama vipi tena?
Sasa naomba nisikilize. Na matatizo sana nyumbani kwangu. Najua nimekosea na ndio maana nikaja hapa kuomba msamaha. Pili, nisikize jambo la kuja nalo. Unadhani nitaenda wapi blaza yangu? Naye ndio uliobakia pekee katika maisha yangu.
Amosi, wewe ulijiamini kwamba ni mkubwa, umeshakuwa na kujiamulia maamuzi yako binafsi. Leo kuna mimi kwangu kuna nini tena kwangu?
Sio hivyo mume wangu, mtoto kaja msikilize, unajua jinsi gani ya kumsaidia.
Nasemaje, sikusikilizi kwa chochote. Mimi ninachokwambia hapa, toka kwangu basi.
Mume wangu, punguza hasira. Sasa unamsukuma mtoto aende wapi na kisha kuja kwetu anahitaji msaada.
Shemeji, naomba ongee na blaza. Kwani anashindwa kunielewa blaza yangu? Naomba nisikilize basi. Sina mimi mtu mwingine wa kumfuata zaidi ya kwako wewe, ninachokwambia.
Toka Amos. Toka.
Msikilize basi.
Nasemaje, kwa mara nyingine nikija kuongea kwa jazba nikikuvaa mwilini nitafanya kitu kingine. Toka. Sikiza ndugu yangu. Mimi nimeomba sana Amos natambua kama yeye.
Niambie ndugu yangu.
Ah, shwari.
Mambo anasema vipi tena?
Hivyo hivyo. Shemeji yako ndugu yangu ananinyima raha. Naweza tukawa tumelala, kurupuka tu, anapiga kelele anakwambia anaota ndoto za kutishatisha. Hali imenitokea kama mara mbili. Ukiona mpaka nimekuita basi ujue ashanifika shingoni. Sasa bora ingekuwa ni mara moja au mara mbili. Lakini ni kitu cha kujiendeleza.
Hayo ni matatizo. Matatizo siku zote lazima ulitafutie mwafaka. Mimi ninachoona hapa, ungejaribu kwenda kwa shangazi yake. Nenda kwa shangazi kwa sababu shangazi yeye ndo kila kitu kwake, yeye ndo kama mama, yeye ndo kama baba. Na yeye mwenyewe umemtolea kule, si ndio? Basi ungefanya hivyo, kamuelezee tu yote, matatizo yote.
Yaani sio ndio umenifungua mbele kabisa. Kwa sababu sikulifikiria hilo swala.
Ndio.
Itabidi nifuatishe ushauri wako unavyosema.
Unajua sio kila tatizo unaweza ukalifumbua peke yako.
Itabidi nifanye ndugu yangu. Mambo mengine vipi?
Ah, safi.
Mishe?
Zinaenda sawa.
Ikidolidoli kumutima, ikidolidoli kumutima, ikidolidoli kumutima. Bibi, bibi, atofuye ndomenya sivyoshija none.
Kimondo?
Na
Njoo mama. Ah, natoka. Ila kwa safari yangu jinsi ninavyoona nitachelewa kidogo kurudi. Kwa nilikuwa naomba uwekea na nyumbani. Alafu haya mazingira sijapenda kwa kweli. Hebu safisha safisha kwanza, kwa kuna muonekano mzuri. Hata kama mgeni anakuja, anajua anaingia nyumba ya nani.
sasa ndo maana niko nasafisha safisha vioo kwanza, afu nikimaliza nifagie fagie pale, nikimaliza mambo yatakuwa fresh kaka.
Okay. Ndani kuna mzigo wangu nimeuacha.
Ndio.
Umeshaona? Akija rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Mudi, utampatia. Nadhani unamfahamu. Akishakuja mpatie ule mzigo. Mambo mengine nitaachana naye mimi mwenyewe.
Basi haina shida. Takuomba.
Na nini? Una nini? Mbona unanitisha mume wangu usiku mkubwa hivi?
Nimemwona mtu hapa kalala kitandani.
Unajua unaishangaza.
Mtu huyo humu ndani katokea wapi? Na humu ndani tunakaa wawili tu, mimi na wewe.
Sikilize, nisikilize. Hii hali sio ya kawaida. Kwa sababu haijawahi kujitokea mara ya kwanza. Hii ni mara ya tatu sasa hivi inajitokeza. Siwezi kukubaliana hata siku moja.
Sasa unataka ufanye nini?
Nitajua mimi cha kukifanya. Nimemwona mtu kwa macho yangu nasema ndoto. Nishachoka. Nimechoka.
Lakini mume wangu, hii ni njozi. Njozi nyingine ikiwa ya kutisha, unahisi kama ni kweli imetokea, lakini ni ndoto tu. Ni njozi tu bwana, hebu tupumzike. Pumzika mume wangu. Sawa. Ndoto tu hiyo. Pumzika bwana. Sogea basi tu. Ndio pumzika.
Mume wangu, Amos amerudi tena kwetu. Anahitaji tena msaada.
Sawa. Mimi nimemwambiaje bwana? Amos hapa karibu. Muda wote, asubuhi, mchana, hapa karibu. Lakini mimi msaada wangu kwake ni kitu kimoja tu. Sawa. Kuna kauli moja watu wanasema sikela mkuu huvunjika mguu. Lakini Amos nataka nimsaidie jambo hili. Amos, ili nikusaidie, achana na Oliver. Basi sina la zaidi.
Hivi baza unashindwa kufikiria kabisa. Mtu tumelala watu wawili, mimi na mke wangu. Katikati ya usingizi anatokea mtu katikati. Hapo blaza unashindwa tu kunisaidia tena jamani.
Nasemaje? Msaada wangu mimi kwake ndio huo.
Sikiliza mume wangu.
Full stop. Huo ndio msaada wangu, sina la zaidi.
Mbona tunakusema kwamba umemsaidia tatizo ameisha.
Arudi nyumbani ndio msaada wangu mimi, achane na huyo mwanamke wake.
Shemeji unaona? Unaona shemeji? Sawa, mimi naweza nikasema kwamba nashukuruni kwa msaada wenu au ushauri wenu, lakini kwa hilo mimi sita.
Sasa kama uwezi utafanyaje?
Ukweli
Na yeye uamuzi ndo kashatoa ndo huo.
nampenda sana mke wangu, nampenda sana.
Piga ngumi kama mtoto wa kiume. Hey! Alafu eti tunasema Tanzania hakuna sanaa. Mbona wapo na wanaweza tu. Hello? Hey. Mhm. Huh? We. Eh?
Na kuhalila.
Kwa nini amewachukua wote? Na kwa nini amechukua ndo tegemezi langu mimi? Mbona ndo ushauri wangu mimi? Ndanishauri nani tena? Ndanishauri nani?
Aha, hebu mbwira. Nuleke kulira, hii ni mipango ya Rurema. Unasikia shemeji? Unasikia shemeji? Hii ni mipango ya Mungu. Usilie sana. Hata mimi unaniumiza shemeji.
Sawa, nimekuelewa. Ndakafanya kazi yangu.
Oya.
Vipi, mbona umekaa tu hapa na unajua kabisa kama leo ndo tunakutana na wale mabosi tukamaliza kazi zao?
Laiti kama ungelijua wala usingenilaumu. Zaidi na zaidi ningeona ungelia. Nyumba yangu ya. Lakini nashindwa hata kulala. Nashindwa hata kukaa humo ndani. Yaani naona kama jana. Na matatizo yanazidi tu kujiendeleza. Linatoka hili linaingia hili. Nimelala. Nakuja kugeuka na mkuta mtu katikati.
Ah.
Yaani hata sielewi mimi nitafanya nini mpaka sasa hivi. Sielewi kabisa.
Ndugu yangu, ile kweli ni tatizo. Yaani tatizo lenyewe sio dogo kabisa. Lakini mimi ninachokushauri kama ndugu yangu, kama mfanyabiashara mwenzangu, hapa swali lilokuwepo ni kwenda tu kwenye maombi.
Kanisani.
Namaanisha huko.
Wewe nifanye hivyo ndugu yangu maana nachoka.
Kulikoni?
Babu, we acha tu.
Nini?
Na matatizo makubwa sana babu, na ndio maana nimerudi tena
Nakumbuka ulichokifanya. Wewe mtoto uliweza kumtupa hapa kile kiumbe.
baharini.
Ndivyo nilivyokuambia? Kwa nini umelifanya hivyo? Sasa sio wewe tu, hata mimi umeniponza. Ndio kwa maana utakuta marafiki zako wote wamefariki. Sasa umeweza kutupa baharini. Jini Guga nimemchukua. Na ndio chanzo cha matatizo yote haya. Sio kwako wewe wala sio kwangu mimi. Angalia pale. Lakini usijali. Usijali kabisa. Usijali kabisa, kila kitu mambo yatakuwa shwari. Unaambiwa hivi, wewe unafanya hivi, unaambiwa hivi, unafanya hivi. Sasa leo nenda, njoo kesho. Sio na hofu. Jini Guga, njoo! Wasikidume. Njoo! Jini Guga! Mimi nikufuata mwenyewe. Njoo. Huwezi ukasumbua watu wewe kwenye mji huu. Njoo! Mimi nimekufuata mimi kwako, njoo Jini Guga. Wewe. Wewe.
Nzila mama, nzila mama, manzila na.
Makikandi. Shemeji siyiba none iki kimwirukana. Shemeji. Shemeji. Niki gusanze? Ubaye iki? Uvuze ha wirukanga ataki kwirukanye ndabi hirya nino. Mana fasha duke. Fasha duke shemeji wanje.
Mister. Jaribu kumwacha kwanza ili tufanye ibada.
Mimi nachotaka tu ajapo tu afumbue hata macho yake.
Atapona kwamba Bwana kama yuko hapa basi ataponya na ataondoa nguvu za giza. Kama kuna nguvu za giza basi zote tutaondoa hapa ndani. Naomba tafadhali mwache. Samahani kwanza kabla kufanya ibada huwa kawaida tunaanza na maombi. Anaitwa nani?
Anaitwa Oliver.
Oliver. Basi naomba mwache ili tuanze kufanya ibada. Sawa? E Baba, ndani ya jioni hii tupo hapa ndani, naomba uondoe matatizo ya humu ndani. Ondoa kama kuna nguvu za giza, basi Baba nenda kateketeze. Kama kuna mashetani nenda katoe, nenda kateketeze, kateketeze mashetani. Kama kuna mizizi nenda kang'oe. Ragashira Baba, ragashira kwa jina la Baba, ragashira Baba kwa jina la Baba, shira kwa jina la Baba, kwa jina la Baba. Fire! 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 Ragashira Baba, ragashira Baba, ragashira Baba, ragashira Baba, ragashira Baba, ragashira Fire! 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 Ragashira Baba, ragashira Baba, kwa jina la Bwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tafadhali naomba muinue. Usiogope bibie. Upo na mchungaji wa kanisa kutoka kanisa la Katoliki. Nimekuja hapa kuja kufanya maombi. Usiogope.
Mchungaji, mimi sistahili kuingia kanisani. Sistahili kabisa kwa mabaya niliyofanya, na imani Mungu nimemchukiza, nitaki mimi.
Hapana, wote wanaokwenda kanisani wengine walifanya dhambi kuliko za kwako, na pia wakaenda mbele ya Bwana wakatubu, na Bwana akazipokea dhambi zao, wakawa wako safi, na mpaka leo bado wanafanya ibada.
Za kwangu mimi nimezidi.
Usiwe na wasiwasi bibie Oliver. Usijali bibie, kwani Mungu bado yuko naye. Bwana anaweza.
Naomba nisamehe. Nimefanya yote hayo ili niweze kuwa naye. Nakupenda mume wangu, nisamehe.